Utawaona wanawake wengi waliotoka kujifungua huwa wanaenda gym kufanya mazoezi ya kupunguza tumbo. Sawa, wanaenda kupunguza tumbo la hapa. Lakini huwa hawaelewi namna gani wafanye mazoezi gani. Utaona wengi wanafanya mazoezi wrong, like crunches, like sit up, like wanafanya mazoezi mengi ambayo hana umuhimu. Kuna kitu kinaitwa diastasis recti or abdominal separation. Like tumbo lako limefumuka hapa, hizi rectus abdominis zimeachia, zimeachana na sio kama ziko vile vile. Hii inatokea ikiwa umezaa watoto zaidi ya mmoja au kama umezaa mtoto ambaye mapacha, amini umezaa labda mara mbili mara tatu, umri wako umeenda sana, miaka 35 plus na ushajifungua, au ulizaa mtoto mwenye uzito mkubwa. Hizi zinaua zinaachia, zinaachana kwa ajili ya tumbo lipate nafasi. So yale mazoezi ndio kufanya wewe hayasaidii kitu. Kwa sababu gani? Unachokifanyia kazi hakipo. Okay, your rectus sawa, zimeachana. So unataka kufanya tabii uzirudishe kwanza with strength ambayo anaipa nguvu transverse abdominis muscles. Sawa, unatakiwa kufanya mazoezi ya msingi na usifanye mazoezi yote ya tumbo, kwa sababu mtu fulani ambaye hajajifungua, sijui mwanaume anaenda kupunguza kitambi naye anafanya. No, ushapita tofauti, stage tofauti. Mwanaume hajajifungua, wewe umejifungua. So mazoezi yenu yanatakiwa kuwa tofauti. Sawa, haya mazoezi yapo, lakini sio kila kitu ambacho wengi wanakielewa. Sio matrainers wengi wanaongelea hapa, na hata madaktari wenyewe huwa waliongelea hili swala. Kuna namna ya kuapproach kupunguza tumbo lako, lakini sio mazoezi ambayo unaona mtandaoni. Sawa, kuna mazoezi maalum baada ya mama wenye mimba kufungua, lakini sio mazoezi ambayo unaona mtandaoni na ambayo wengi wanajifunza gym. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa uzirudishe rectus abdominis kama zilivyoachana, zenu ndio kupungua taratibu. Unahitaji diet, unahitaji hayo mazoezi maalum and that's nice. So usifocus na mazoezi yote, utaishia kuend up kuharibu mgongo wako, kuumia viuno and stuff.